Mtazamaji wa ITV na msikilizaji wa Radio One Stereo, tupo katika barabara ya Morogoro, barabara ya Morogoro jijini Dar es Salaam, eneo la Ubungo kama ambavyo unaweza kuona. Lakini tofauti na barabara ya Morogoro ambayo ninakuonyesha moja kwa moja pembezoni ni kiwanda cha nguo cha Urafiki, kiwanda cha nguo cha Urafiki hapa jijini Dar es Salaam, na unaweza ukaona pale ni kiwanda cha nguo cha Urafiki hapa jijini Dar es Salaam, kiwanda ambacho ni maarufu sana. Inashughulika na kutengenezaji wa kanga, vitenge, mashuka na vitu mbalimbali. Na tumeweza kufika katika eneo hili la kiwanda cha nguo cha Urafiki baada ya kuwepo kwa mgomo kwamba wafanyakazi wanaofanya kazi katika kiwanda hiki cha nguo cha Urafiki wamegoma tangu asubuhi, wameshindwa kuingia kazini wakidai madai yao mbalimbali. Na wakati huu basi sasa tuingie katika kiwanda hiki ambapo tuweze kujua kwa nini wamegoma na kwa nini wanashindwa kufanya shughuli zao ambazo wangepaswa leo kuzifanya. Ni baadhi ya tu ya wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika kiwanda cha nguo cha Urafiki jijini Dar es Salaam. Kama ambavyo unawaona hapo, wapo hapo ni baadhi tu, lakini wengine nao wanaonekana kule, unawaona hapa wakiwa wanaimba kwamba wanamtaka Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni baadhi tu ya hao wafanyakazi, tutazungumza nao. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Wilfred.
Wilfred, kwa nini mmeshindwa kuendelea na kazi siku ya leo?
Tumeshindwa kuendelea kazi kwa sababu mwajiri wetu tumeshinda kesi toka mwezi wa pili na sasa hataki tulipa mshahara. Na tumeshinda kesi, yeye aibidi atulipe mshahara, mbona na malimbikizo yetu, lakini mwajiri amegoma mpaka leo. Mwezi wa pili mpaka leo ni miezi kama 8. Umeona? Amegoma na tumekaa tumeongea naye bado mwajiri anakuwa mbishi. Tunamwambia leo tumekusanyika ili tukae tuongee naye, umeona? Atuambie atatulipa mshahara lini wakati haya madeni ya nyuma wakati wanashughulikia mahakamani. Siasa zimekuwa nyingi katika kesi. Umeona? Tunataka atulipe mshahara wetu na posho zetu na kila kitu. Tumeshinda, tunadai 150,000 na posho 65,000. Lakini mwajiri tumeongea naye bado anakaa dikteta. Umeona? Kwa hiyo tumeamua sisi tugome mpaka tutakapojua haki yetu itarudishiwa. Umesia, humu wamekodisha majengo.
Umeshaeleza, labda tuzungumze na mzee hapa. Mzee, unaitwa nani?
Mimi naitwa Rafael Ignas Mruge.
Hebu tuambie mzee Rafael, kwanza kwa nini mmeshindwa kufanya kazi na kwa nini mmegoma?
Sisi hatukugoma, ila tunachotaka haki zetu, na kwa sababu haki zetu huwa tunaongopewa sana. Ni miaka mingi tu, karibu sio chini ya miaka 8 au 7. Mtapewa, mtapewa. Imekuwa kama vile unavyoona mtoto wa kuku ataongopewa, utanyonya, utanyonya, matokeo yake sisemi mengi, ila tu samani, lakini naomba radhi. Lakini ukweli wenyewe sisi tunachotaka ni haki zetu. Sisi serikali imetupa haki kwamba nyinyi mmeshinda sheria. Sasa hakuna cha mshahara wala hakuna areas wala hakuna lolote lilofanyika. Kazi yetu sisi tunatumikisha kazi tu. Sasa hilo swala tumeona kwamba sisi leo zinatuuma, sio kwamba tumegoma, tunarudia tena, ila tunachotaka ni haki zetu, watupe jibu, watatulipa lini mshahara wetu? Ndio hilo tu ndio tunalodai sisi.
Na mtazamaji, pengine tuoje hapa, tutazungumza tena na mtu mwingine hapa, yupo hapo mtu mwingine hapa. Mzee, pengine
Mimi naitwa Conrad Kwembe.
hebu tuambie kwanza, mnalipwa kwa shilingi ngapi? Wengine walikuwa wanadai mnalipwa 80,000.
Tuchukue mfano mimi hapa nimeingia kiwandani hapa toka mwaka 68 na nane kwa kiwandani hapa.
Upo tangu 68?
Nimefanya kazi, nimetimiza miaka 50 ya kustafu. Nimestaafu kwa hela ya 200,000.
200,000 kwa miaka hiyo unayosema?
Miaka 50, 200,000 ya kustafu. Kweli serikali ya Tanzania na serikali ya China kweli inafanya haki namna hii kweli? Haki kweli kwa adha kuza wewe? 200,000 kweli serikali mbili zimekaa sasa kuweka mikataba sasa China na Tanzania.
Lakini mna uhakika kwamba mikataba hiyo ndio serikali imepitisha kweli hiyo 200,000 au pengine?
Ndio tunalipwa sisi mtu akistaafu 200,000. Sasa hiyo kweli haki? Kwa hiyo tunataka serikali iingilie kati mikataba hapa kiwandani ianzishwe tena upya.
Ikiwezekana.
Naomba nizungumze na mtu mwingine tena, kijana, mtu mwingine hapa nitazungumza naye. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mary.
Mary nani?
Mary Agustino.
Mary, hebu tuambie maisha, mazingira yenu ya kazi na kwa nini sasa mmeshindwa kuendelea na kazi kwa leo?
Yaani kwa kifupi, ndugu mtangazaji, mazingira hapa ni magumu kwanza ya ufanyaji wa kazi. Kwa sababu gani? Hapa tupo katika matabaka. Kama sisi ni vibarua na hizo hayo madai tunayoyadai sisi, wao walitulishapewa haki yetu sisi toka mwezi wa pili tuongezewe mshahara. Huo mshahara hautoshi. Wanachotuambia hayo mambo yapo serikalini na tutalipa tarehe 18. Hiyo tarehe 18 mpaka leo ninavyokuambia hapa wafanyakazi tunalipwa 800,000, eti 800,000, 80,000. Sasa 80,000 kwa sisi wafanyakazi itatusaidia nini katika maisha yetu ya sasa hivi? Umeelewa? Ukiangalia uchumi wetu umepanda, ukiangalia ukimwambia mwajiri hana analotuambia. Sana sana tunapewa mikataba. Unafanya kazi kwa mikataba sasa hivi. Style ya sasa hivi ni kufanya kazi kwa mikataba. Mikataba unapewa mikataba miezi mitatu. Ukifika mwezi mitatu hamna cha maana unachokipata. Kwa hiyo tunachotaka sisi ni hela ambayo itatufaidisha sisi kama serikali ilivyoamua. Serikali imeamua kutoka mwezi wa pili tuongezewe mshahara 150,000. Kwa hiyo katika huo 150,000 bado na posho tukizi sisi mahitaji yetu. Tunachotaka watu.